Wallahi haya masiku ni bora, ahabu ila Allah, yanapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kwa nini Waislamu tusifanye mubadara katika kufanya khairati, kufanya mambo ya kheri? Jitahidi Muislamu usipiti na swala katika haya masiku 10 ashara. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Muislamu unakwenda masjid, unawahi msikitini. Haya masiku 10 ya Dhulhijja, Muislam soma sana Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya masiku 10 Muislam toa sadaka ili ulipwe na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu katika imani, hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari haina mashaka ndani yake, hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma. Anasemaje Jabir kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ma min ayyam afdalu inda Allahi min ayyami asharatu Dhulhijja, ashru Dhulhijja. Hakuna ma min ayyam, hakuna masiku bora inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam al-ashar Dhulhijja, kuliko haya masiku 10 ya Dhulhijja. Wallah, matendo mema ndugu zangu katika imani, wallahi tuvune Waislamu, hii ni fursa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kufika katika Dhulhijja, wallahi ni fursa. Ukiyafikia haya masiku 10, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi Muislam katika haya masiku 10 umridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ni fursa kubwa na ni moja miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuwafikisha wewe Muislamu kuufikia mwezi wa Dhulhijja. Allah kamwe, wallahi Waislamu tusipoteze hii fursa. Neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe kufanya ibada, kujipinda katika hili 10 la Dhulhijja, kufanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mwisho mwema, na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufishe katika ibada. Hili ndiyo jambo ambalo ni muhimu sana. Muislam ufe katika ibada, Muislam upate mwisho mwema. Hakuna neema zaidi ya hii ndugu zangu katika imani.